Huruma sio malezi, huruma sio makuzi kwa mtoto. Mtoto anapaswa akikosea adhibiwe, mtoto anapaswa akikosea arekebishwe. TFF mambo wanayoyatenda kwa mtoto wao kipenzi Simba Sports Club, hata kwenye sheria na haki wao wanapindisha. Ndo hayo mambo ambayo yanakuja kuwatokea puani kuelekea mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa pale New Amaan Complex tarehe 25. Simba walipoteza ugenini kwa mabao 2-0 dhidi ya RS Berkane, mchezo uliomalizika kwa Simba kukosa hata on target moja, hali inayopelekea uhatari wa kuogopa kwamba nusu fainali inayofuata huenda ikawa ishamalizika mapema. TFF wao baada ya kupokea barua kutoka CAF ya kuwa mchezo utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex, walionekana kukaa upande wa Simba na kuanza kusimamia huruma yao kwamba TFF wanadai CAF wanawaonea Simba. Sakata hilo liliingiliwa mpaka na viongozi wa serikali, viongozi wa Simba kwenda kupinga maamuzi ya CAF kwamba eti uwanja wa Benjamin Mkapa unaruhusu kabisa kuchezeka kwenye fainali hiyo ya marejeano, hali ambayo CAF tayari walishachunguza na kubaini ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa bado haujakidhi vigezo vya kuendelea kutumika. Ikumbukwe ya kuwa uwanja huo ulikuwa umefungiwa kabla ya TFF kwenda kuomba mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry upigwe pale kwenye Benjamin Mkapa, na kweli baada ya mechi kila mtu alijionea hali ya uwanja ilivyokuwa. CAF waliingia mfukoni na kutoa pesa zao kurekebisha pitch, hali ambayo imewastua na kuwaogopesha ya kwamba mechi ya marudiano haiwezi kupigwa katika dimba hilo. Lakini TFF, viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa serikali wameonekana kuwatetea watoto wao, hali inayopelekea leo hii wao kuelekea New Amaan Complex kama wageni tu wa kawaida. Huruma sio malezi, huruma sio malezi. Kanuni kwenye mpira ndo zinazomata, sheria ndo inafatwa. CAF sio kama TFF. CAF wakitoa tamko lao ni sheria na sio ombi, unapaswa tu kutii na kulifuata. Lakini Simba wameendelea kulalamika kama ambavyo wanafanya kila siku hapa Tanzania. Hii inakwenda kuwaathiri katika mchezo wao marudiano na kujikuta washapoteza kabla hata ya kuingia uwanjani. Kama ndo kwanza unafuatilia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.